Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati tena tumekutana kupata taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na madada CarryMastory pamoja na ALIKIBA. CarryMastory bana amechukua video ambayo kimuonyesha ALIKIBA yuko kwenye show. Tunafahamu yuko zake huko Marekani, ana tour yake na yeye pia ALIKIBA. Na kuna baadhi ya show anapata watu na zingine pia anakosa watu. Sasa kuna video ambayo CarryMastory kaichukua hapa, ameamua kuipost kwenye page yake ya Instagram ikimuonyesha ALIKIBA watu kwenye show ni wachache sana, na akaja kuunganisha na story ya kwake Zuchu ambaye alienda kupiga show kwa Marekani na watu wakatokea wachache sana, ikapelekea mpaka Zuchu kuanza kulia, ikamdisappoint sana, akakata tamaa, akaanza kujiuliza kwa nini nilichagua fani ya muziki. Sasa CarryMastory anasema kwamba sasa wewe kweli Zuchu, ndo kwanza una miaka miwili kwenye game, halafu leo hii unapata watu watano unalalamika. Badala ushukuru kwanza, kule Marekani hawana muda wa kusikiliza taarabu, wanasikiza nyimbo ambazo ni konki, nyimbo kweli kweli, unaona. Watu wengine wanasema kwamba Zuchu alikuwa hajafanya collab na wasanii wakubwa wa kutambulika, labda hata Nigeria akina labda Lesi Tiwa Savage, labda Yemi Alade, wadada wenzake, au collab kubwa akafanya tu akina Joe Boy, wasanii ambao bado na wenyewe japokuwa na majina lakini hawana majina kama hayo. Wanakuwa wanamwambia kwamba ungelalamika endapo ungekuwa umeshafanya collab na wasanii wakubwa, halafu mwisho wa siku kwenye shows wasitokee watu, hapo kidogo ungejisikia vibaya. Lakini kwa sababu ndo kwanza umejitafuta, unajitafuta kutengeneza njia yako, halafu unafanya show unapata watu wachache unaanza kulia, hapo inakuwa haijasaidia. Sasa CarryMastory kaposti hiyo show ya ALIKIBA, hem tuangalie kwanza hapo afu tuone alichokiandika nini na alichomshauri Zuchu kuhusiana na show yake kukosa watu.
Kiba, Kiba, Kiba. One time. ALIKIBA. Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Yema, mambo vipi?
Kama utaangalia video, unaona watu ni wachache sana kwenye show ya kwake ALIKIBA, yani watu ni wachache mno. Na ukiangalia ALIKIBA ana game, yupo kwenye game miaka 18, yupo kwenye mziki miaka 18 toka mwaka 2004 mpaka leo hii yupo kwenye mziki, lakini watu unaona ni wachache sana huko Marekani ambao wameingia kwenye show yake. CarryMastory kachukua hiyo video na kaja akaposti hapo kwenye page yake ya Instagram na akasema kwamba show ya ALIKIBA huko USA miaka 18 kwenye game, watu hawa tu wachache. Alafu kuna Zuchu wajuzi tu alitaka ajaze kweli, hayuko serious kabisa Zuchu. ALIKIBA ana miaka 18 kwenye game ya mziki, lakini kapata watu wachache sana. Kiukweli kajitahidi. Unajua hizi show wanaokuja ni wabongo. Sasa hivi wasanii wetu wanajitahidi sana kufanya international songs kama wa Nigeria ili wajaze arena, lakini si kwa nyimbo zako za nyumbani nyumbani utegemee kwenda kujaza shows za watu za nje. Huyo ni CarryMastory. Unasema kwamba I said bora hata Zuchu watu walikuwa ni wengi. Yaani ALIKIBA anapigia sebleni lakini watu ni wachache bado. Ukisema ukiangalia show za wa Nigeria na ukiangalia na hizi utaona kama tunafanya comedy hivi. Yaani kifupi ni kwamba sisi bado hatujawa na mapokeo makubwa kwenye mziki wetu na bado tujitafute sana, tujitafute sana. Huyu anasema kwamba wa Nigeria wapo wengi huko wenyewe tu, wapo wengi mno. So hata ukija kwenye show inatosha sana kujaza. Kama wa Nigeria ni wengi sana huko Marekani, Ulaya, umeona nchi ya Nigeria Kiafrika ndio nchi ambayo inaongoza kwa population. Ina watu almost karibia 200 kabisa huko unaona. Kuna huenda pia hata mataifa mengine wamesambaa sana. Nchi yao imeendelea pia, ni nchi ambayo ina watu wengi. Kwa hiyo kwa Afrika hata kina Nigeria kwenda kupiga show nje, unakuta wanaokuja wa Nigeria wanakuwa ni wengi sana. Mwisho wa Afrika wengine wa West Africa huko West Africa, basi inakuwa amejaza sana msanii huyo. Wasema watu wengine wamekaa kabisa kwenye viti wanaangalia kituko gani huyo kaingia katika baa yetu usiku wa leo.
Kwamba watu wengine ukiangalia kwenye hiyo video wamekaa kwenye viti wapo wanaangalia kituko gani ameingia kwenye baa yetu ya leo, usiku wa leo. Watu wana mambo. Wanasema endeleeni kuwacheka wasanii wenu. Wenzenu wanakusanya, wanafanya change kila siku kidogo kidogo, na huwa wakatishani tamaa, ila tu ni kuwapa moyo na kuambia waendelee kufanya kazi na kutoa ngoma kali. Lakini nyie badala ya kumsifia mtu unamtukana na kumtukana. Wasema Diamond kafanya show Australia na kajaza, sijaona ukiposti. Yaani unahangaika na mapungufu ya watu. Kwa nini usiposti show ya Diamond huko Australia? Wasema oa wa Nigeria huwa wanafanya show kwenye nchi moja tu huko USA, but wasanii wetu huwa wanaendaga nchi zote huko USA. Ingekuwa ni kwenda nchi moja, mbona hata sisi tungekuwa na sold out ukumbi sote kubwa, ila nyie wa Tanzania sijui kamaanisha nini. Wanasema kwamba tuendelee au tusiendelee, ni nyingi sana kuzidi watu. Wanasema huku kwetu hali ni mbaya jamani. It's winter time, ukifika mpaka uwe na roho ngumu kiukweli. Ndio maana watu hawajatokea kwenye show kwa sababu ya hali iliyoko huku. Wanasema kwamba Watanzania acheni uongo, ALIKIBA alikuwa na watu wengi, mimi nilikuwepo, acheni wivu. Wanasema kwamba wewe posti show ya Diamond Australia, amejaza uwanja mpaka pakukaa palikuwa hapapo. Jamani, uwanja ni uwanja ule. Asema hawa watu hawalipwi na promota. Mfano kama akina Zuchu, huwa promota hatoi pesa yake kuwalipa zaidi ya kuwatia nauli. Malizana na chakula ise, wanamalizana na chakula. Unasema kwamba sio wasanii wa Nigeria, wewe mwenyewe ni shabiki mnafiki, unategemea nini wenzetu watakipata? Wewe unajifanya ni shabiki wa ALIKIBA, kumbe ni mnafiki tu. Sema hizi show za room 6 kwa 6 utafika kweli? Bwana Boy Wizkid show zake ni za kumbi kubwa, lakini hizi za kwetu wanapigia kwenye vyumba, yani 6 kwa 6, alafu unajifanya nimepiga show Marekani. Hii ni aibu kubwa sana. Wasema yani hapo kama mtu wa kawaida sana ALIKIBA maskini. Kumbe huku Tanzania tunamheshimu, ni msanii mkubwa, lakini huko kaonekana ni underground mdogo sana kwenye swala la uimbaji bado kabisa. Sisi wasanii wetu kutwa kucha kujiproud tu ni wasanii, lakini hata kuimba hawajapokelewa kimataifa. Wasema Carrymastory na kutafuta mapromota ambao wataweza kuwafanyia promo kubwa, angalau waweze kupata asilimia 60 ya watu, inafaa zaidi. Sio unajifanya wewe unajua unatafuta promota ambao ni wa uchochoroni, utotoboa, utaishia kupata watu wachache tu. Wasema ndio hata kama ndo Zuchu ajaze watu 10. Wasema Kiba hongera sana kwa kupata watu 18. Jamani, mambo ni moto, mambo ni fire sana. Hizo ni baadhi ya comment za watu hapo kwa CarryMastory wakijaribu kuongelea show ya kwake ALIKIBA huko Marekani, kwamba amepata watu wachache, wengine wasema kwamba ni bora hata Zuchu alipata watu wengi kidogo. Mambo ni mengi sana. Jamani, weka comment yako hapo chini na mimi nitapita nayo, lakini usisahau pia kulike na kulike kwa ajili ya kuendelea kuwa pamoja na mimi kama utakuwa umependa stori zangu hizi, lakini vile vile usisahau kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Kerry, Mr. Updater.